Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zilizo trend hapa town Bongo, lakini pia nje ya Bongo nikimaanisha Kenya, Uganda, lakini pia na Ulaya kote, bila kusahau Uarabuni na wapi, sehemu zote zile ambapo utaweza kutupata on air kabisa. So bwana, tunafahamu kabisa ukaribu ambao ulikuwepo kati ya mtu mzima Alikiba King Kiba na Tanasha Donna. So watu hawa bwana wanafahamiana sana sana kwa muda mrefu, kama wewe ulikuwa haujui, lakini unachotakiwa kujua kwamba Tanasha Donna TD ameweza kufahamiana na Alikiba miaka mingi sana ya huko nyuma ambayo imepita, ambapo tunajua kabisa Tanasha Donna alikuwa ni video vixen katika nyimbo ya Nagharamia ya mtu mzima Alikiba ambayo aliweza kumshirikisha Christian Bella, ambapo nyimbo hiyo bana iliweza kufanya vizuri sana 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 sana, lakini pia haijaweza kufanya vizuri kwa sababu eti Tanasha Donna tu alikuwepo katika video hiyo. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba wakati video hiyo inatolewa hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Tanasha Donna. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua ni video vixen kama video vixen wengine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye eti aliweza kumfuatilia Tanasha hivyo labda eti na kuanza kusema huyu ndo atakuja kuwa mke wa mtu mzima Diamond Platnumz, au watu wakawa wanajua kabisa huyu ni star mkubwa hivyo. Hapana. Lakini watu walikuwa wanafuatilia jinsi ya ile combination ambayo ilikuwepo kati ya mtu mzima Alikiba na Christian Bella, ambapo watu wote hawa ni watu wa masauti sana, na ile nyimbo kama vile waliiharibu kwa sababu ilikuwa ni sauti kwa sauti. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hata hawaelewi wamsikilize Alikiba, wamsikilize Christian Bella, kwa sababu wote walikuwa wanalalamika tu mule ndani na gharamia hiyo. Sasa bana, kutoka hapo sasa ndio ambapo Tanasha Donna aliweza kuonana na mtu mzima Alikiba kutokana na nyimbo hiyo Nagharamia, na hapo sasa ndipo ambapo Tanasha Donna alianza kuwa fansi wa Alikiba rasmi, lakini pia Alikiba alianza kuwa fansi kabisa wa Tanasha Donna, na hapo kitu hiko hapo sasa ndicho ambacho kilipelekea Alikiba kumpenda sana Tanasha Donna kutokana na kwamba alifanya kazi wote pamoja, na alimuona kwamba Tanasha Donna ni msichana ambaye ametulia sana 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 katika sehemu zake ama katika maeneo yake ya kazi. Siku zote wanaume bwana hupendaga wanawake ambao hawanaga mambo mengi wanapofika sehemu za kazi, na hivi ndivyo ilivyo kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anajielewa sana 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 sana, na huwezi kumkuta hata siku moja akifanya vitu vya ajabu au vitu vya kijinga katika sehemu ya kazi. Na hivi ndivyo ambavyo Tanasha Donna ndio maana anaendelea kupendwa na watu wengi sana na kukubalika na watu wengi sana kutokana na issue ambazo anazipenda. Ni watu wachache ambao wanakuaga na akili kama hizo ambazo hawachanganyi kabisa mapenzi na kazi. Na Tanasha Donna siku zote kama mchunguza akiwaga kwenye kazi, yeye huwa kikubwa kwake ni kazi, lakini mambo mengine ya ajabu ajabu huyaweka kando. Na hichi ndicho ambacho amejaliwa Tanasha Donna, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna kutokana na tabia zake nzuri. Tanasha Donna hutamkuta akifanya mambo mengi ya kipumbavu. Tanasha Donna hutamkuta akifanya mambo mengi ya kijinga. Tanasha Donna hutomkuta akiongea vitu vya ajabu ajabu. Tanasha Donna hutomkuta hata siku moja akiropoka ropoka vitu ambavyo havina msingi. Tanasha Donna amekuwa mtu wa kuigwa kwa sababu Tanasha Donna hata wewe ukaja ukamvimbia vipi, Tanasha Donna hawezi akaja akakurupuka akakujibu shiti akakujibu ujinga hata siku moja. Ila Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana subira sana, na hivyo kutokana na tabia zake hizo, basi Alikiba pia alijikuta akimpenda sana Tanasha Donna, na watu hawakuweza kujua ni kwa nini Tanasha Donna aliweza kupendwa sana na mtu mzima Alikiba. Lakini unachotakiwa kufahamu kabisa ni kwamba hivi Alikiba aliweza kumpenda sana Tanasha Donna kutokana na utendaji wake wa kazi. Tanasha Donna hajawahi kudharau kazi hata siku moja. Tanasha Donna ukimwambia tufanye hivi, basi yeye atakachofanya ni kazi. Kwa sababu kama Tanasha Donna angekuwa ni mtu mwenye mambo mengi, ingekuwa wakati ule alivyoshuti au alivyokuwa video vixen wa Alikiba, tungeshasikia mambo mengi sana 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 sana. Lakini hata siku moja Hujawahi wala kusikia hata siku moja eti Tanasha Donna ametembea na mtu mzima Alikiba, wala Tanasha Donna kajibebebisha kwa Alikiba. Lakini yeye anachojua akiitwa sehemu kwa sababu ya kazi, atakwenda kufanya kazi, atarudi, ataendelea na michakato yake. Tuliona baada ya video ile hakuna tena kitu ambacho kiliendelea kati ya mtu mzima Alikiba na Christian Bella pamoja na Tanasha Donna, bali kitu kilichoendelea ni mapenzi ya Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz Simba, kitu ambacho bana watu wengi walikuwa wamependa sana kapo yake jinsi ilivyokuwa. Lakini pia watu wengi walikuwa wakisema kwamba Tanasha Donna alikuwa mtu sahihi kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na tabia zake, kutokana na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana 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 kwa mtu kuelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea au ni kitu ambacho kiliweza kuwasababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuweza kuachana. Lakini tu unachotakiwa kujua ni kwamba duniani bana kuna kuwaga na mambo mengi sana, na ndoa huweza kupanga Mungu, na tuliona kabisa Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz waliweza kwenda viral kabisa, na kila mmoja, kila mtu akiamini kwamba hii inaweza ikaja kuwa ndoa kabisa, na watu wengi wakasema kwamba ni kweli kabisa ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna itakuja kuleta vitu vikubwa sana na itakuja kupendwa sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanapenda yale mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Lakini kama tunavyojua siku zote kizuri hakidumu, na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Mapenzi haya yaliweza kwenda, lakini kikitumbua kikaingia mchanga, na hivyo mapenzi haya yakaishia kati kabisa, na watu hawakuamini kabisa kama kweli ingeweze kutokea mapenzi hayo kuweza kukatika kwa muda mfupi kabisa, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana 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 sana, na watu kuweza kuongea vitu vingi sana, na watu wakaweza kusema kwamba wasingeweza kuamini kama kweli mtu mzima Diamond Platnumz wangeweza kuachana na Tanasha Donna, kwa sababu walionekana kama vile wote wakiwa wamependana sana na kila mmoja kuenjoy ambapo yupo na mwenzake. Hivyo watu wengi wakipenda ama walikuwa wakipenda jinsi kapo ile ya Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz ilivyokuwa. Je, wewe una maoni gani kitendo cha Alikiba kumpenda Tanasha Donna kuliko vile ambavyo ulivyokuwa unafikiria? Basi unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tutakapoziweka katika chaneli yetu.